Yes, habari kwa marafiki zangu na watazamaji wote. Leo nitaka kidogo kuzungumzia namna ya kufanya gari inayotumia turbo iweze kusurvive muda mrefu, at least iweze kupata maisha marefu kwenye gari inayokuja na engine yenye turbo. Lakini the bottom line ni kwamba gari yoyote especially inayotumia diesel, I mean, sorry, inayotumia petroli, so long as ina turbo, engine yake usitegemee itakaa muda mrefu kama gari ambayo ni the same lakini ambayo inakuja na engine ambayo ni natural aspirated, yani engine ambayo haina turbo. Except for gari ambazo zinatumia diesel, kwa sababu diesel inakuja na engine ambayo kidogo iko very very strong, na kwa sababu ya mfumo wake wa uchomaji, kwa sababu ile it's a compression based kind of combustion. Kwa hiyo kwa sababu inakuwa na too much pressure, engine inakuwa built in a way kuweza kusustain hiyo pressure ili kusupport combustion process yake. So hata ikiwa na turbo it's not a problem kwa engine ya diesel. Ndio maana engine ya diesel ina survive muda mrefu sana kwa sababu ya namna ilivyo. Lakini kwa petroli, maana yake you are forcing the engine to have so much pressure within the combustion chamber. Kwa hiyo by introducing more forced air kwa ajili ya kusupport combustion ili upate a little bit power. Kwa hiyo inafanya survival chance yake kidogo iwe, I mean survival lifespan yake isiwe kubwa sana kama engine ambayo ni ya diesel. Sasa why turbo kwenye hizi engine, kwenye engine hizi za gari, hasa hizi engine za petroli? Manufacturer wameona okay, they just want to go cheap kwa kutengeneza engine ndogo, for example engine yenye 4 cylinder lakini iwe na much power kama engine ya V8. Sasa ili upate engine ndogo lakini ikawe na power kubwa, maana yake what you need to do is to introduce more air na kuweka mafuta mengi ignite pamoja, then you get a very big combustion, then you get power that you expect from the engine. Kwa hiyo that is the route ambayo unakuta manufacturers wengi wanaenda. Sasa unakuta engine ndogo yenye cylinder 4 lakini inatengeneza power output kubwa, yani torque yake na probably na horsepower yake inakuwa ni kubwa kama engine ya V8, imagine V6 huko. Kwa hiyo wanaona kwamba that is the easiest way ya kufanya ili waweze kupata hizo punch kutoka kwenye engine hizo ndogo. Sasa kutokana na hiyo kitu inafanya sasa engine ya turbo always iwe stressed muda wote na pressure kwenye upande wa kwenye combustion chamber yake, pressure kubwa. Kwa hiyo inafanya kidogo survival yake kidogo iwe ni kidogo sio ya muda mrefu sana. Sasa now you are having a turbocharged engine ambayo imekuwa installed kwenye gari yako and you just want to kupata maisha marefu kwenye hiyo gari yako au kwenye hiyo engine as much as possible. Now what are you supposed to do? Kwenye mazingira kama haya hapo, cha kwanza kabisa, avoid unnecessary revving. Unaiendesha gari unakanyaga, yani you create too much boost in your engine. Sasa maana yake you are running a chance ya kufanya hiyo gari yako kidogo zile ring kidogo zichoke, rods zichoke, zile bearing zake, kwa sababu kunakuwa kuna rapid pressure ambayo inakuwa ndani ya engine ambayo inafanya ku weaken some of the very vital component ndani ya engine. Matumizi ya oil. Kutumia oil ambayo ni recommended na manufacturer ni kitu cha muhimu sana, hasa unapokuwa na turbo. Gari unatakiwa kutumia, kwa mfano unakuta gari imekuwa rated kutumia 5W30. Unatakiwa utumie hiyo hiyo oil ya 5W30 kwa sababu kumbuka turbo inazunguka at a very high RPM kwa ajili ya kucreate hiyo boost. Sasa Kutokana na kuzunguka at a very high RPM, inahitajika kuwa na a very proper lubrication kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile shaft za au shaft za shaft haziharibiki kwenye, especially kwenye zile bearing ambapo ndio zina support hiyo shaft kuzunguka, hazifi. Kwa sababu zile shaft zisipokuwa properly lubricated, maana yake you are running a chance ya premature failure ya tube. So what happens ni kwamba ukiwa na oil ambayo ni appropriate, maana yake circulation yake wakati wa kuiwasha itakuwa ni very fast, kwa sababu ni very light, kwa hiyo inawahi kufika kwenye maeneo ambayo yanahitajika kwa wakati. Lakini ukitumia oil ambayo not recommended, probably thick oil, maana yake at the moment unaiwasha gari, maana yake oil itakuwa inachelewa kufika kwenye zile sensitive part kwa ajili ya kusupport, kwa ajili ya kulubricate hiyo, kwa ajili ya kulubricate zile shaft au zile bearing za bearing za turbocharger yako. Kitu kingine, unapokuwa na gari ya turbo, hakikisha unapokuwa unasafiri, labda unaenda umbali mrefu au unatembea, labda probably you are just driving your car at a very high speed, alafu ukafika unapotaka kwenye, au ukafika kwenye destination yako, avoid kulizima gari ghafla. Why? Ukizima gari ghafla, kumbuka kuna oil ambayo inakuwa ina circulate kwenye engine mpaka kwenda kwenye turbo kwa ajili ya kulubricate zile shaft na bearing za turbo. Sasa ikitokea umeizima ghafla wakati ile exhaust, I mean wakati ile turbo bado ni ya moto, kumbuka turbo iko mounted kwenye exhaust pipe ya gari yako. Na exhaust pipe tunajua huwa ni ya moto sana. Na kwa sababu pia gari la inaingiza hewa nyingi na mafuta yanakuwa ni mengi kwa ajili ya kusupport combustion, kwa hiyo engine ya ambayo ni turbo charged obviously huwa ina run at a very high temperature. Unatakiwa mjue hiyo kitu. Sasa kwa sababu turbo inakuwa under high temperature muda wote, kitendo cha wewe kuizima tu ile gari, maana yake zile oil ambazo zinakuwa zimebakia kwenye shaft wakati gari ilikuwa inaendelea kufanya kazi, zikibakia pale, what happens, ile oil itakuwa cooked. Ikishakuwa cooked, maana yake itatengeneza some carbons ambazo tunaita sludge, some kind of oil sludge ambazo zitakuja kugandia kwenye zile bearings za nini, zitakuja kugandia kwenye bearing probably na zile matunda ambazo zinakuwa zinapitisha oil.
Anakwambia amani.
Ikishagandia tu hapo, maana yake tayari you are creating a problem ya next time oil kutokupita vizuri.
Jumapili ya leo tarehe 28 hii ni Jumapili ya mwezi
Sasa hiyo process ikiendelea continuously and consistently, itafika tu sehemu sasa ile oil inatengeneza carbon sludge nyingi na kufanya sasa lubrication kidogo hiyo ni tatizo kwenye oil.
na kama ya leo
Matokeo yake oil na ile zile bearings zinakufa, alafu sasa ile oil inaanza kuvujia ndani ya, inakuja inaanza kuvujia ndani ya ile spool.
Jumapili inayofuata ni mwezi wa 10. Kwa hiyo namba yangu hapo ya ili mwaka na
Kwa hiyo gari inapokuwa inavuta, inapokuwa kwa hiyo ile bearing ikianza kuzunguka kwa ajili ya kupush air, unajikuta ina push na oil pia, oil inakuwa ingested kwenye combustion chamber na gari inaanza kula oil like mad, my friend.
Unatuma kwenda namba
Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu, hakikisha kwamba unapofika nyumbani, kama ulikuwa kwenye safari ndefu, umefika nyumbani pap, basi give it some times, kama dakika 10, 20 hapo angalau ile cooling ianze kutokea kusudi ku avoid oil isije kagandia just the moment ukiizima gari.
0738383992. Ujumbe wako msikilizaji kama unaenda kwenye ibada, basi fanya haraka uwahi.
Au basi the moment unajua kabisa you are about to reach to your destination, basi anza kupunguza mwendo taratibu, kuifanya ile
Ibada basi wewe mwisho nimetoka kula
gari na kufanya engine ianze ku cool na
na tuanze kipindi chetu kusikiliza neno
kupunguza temperature, ambayo eventually hata ukifika nyumbani ukiizima gari basi haitakuwa ni problem kwenye hiyo gari yako.
la Bwana ambalo linatuongoza kuanza kipindi chetu mpaka mwisho.
Kingine, unapokuwa na gari
Kama vile neno la Bwana.
unapokuwa na gari yenye engine ya turbo, jitahidi sana kuwa na air cleaner ambayo ni safi.
Neno leo katika kitabu chetu cha Zaburi, sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka
Utagundua gari ambayo inatumia turbo inachafua sana air filter yake, kwa sababu a lot of air is being sucked kwa ajili ya kuingia kwenye combustion chamber.
4 mstari wa kwanza mpaka
Kwa hiyo kitendo cha ile Ile process nzima ya kusuck too much air kwa ajili ya kufanya boosting kwenye engine yako inafanya gari ivute a lot of debris kwenye filter yako.
Nchi na vyote imani ya Bwana, dunia na yote yakao ndani yake. Maana
Kwa hiyo utajikuta mara nyingi utaona mtu ambaye ana gari ya turbo, utakuta filter zinachafuka sana kwa sababu ya hiyo
mwisho ya Maana ni nani atakayekuwa
properties za engine za turbo, kwa sababu zina suck too much air.
mtu aliye
Kwa hiyo kitu inafanya ivute uchafu mwingi. Kwa hiyo ikitokea sasa ile filter imeziba,
wala tena.
maana yake sasa turbo yako itakuwa ina starve.
Hilo neno la Bwana likuongoze kutengeneza uwanja hadi na kumbuka wimbo ambao tutafuta ya leo.
Yaani inanyonya hewa lakini hewa haiji kwa wingi ule unaotakiwa. Kwa hiyo inajikuta sasa turbo yako inaanza kustuck and you are running a chance ya kuiharibu hiyo turbo yako kwa sababu it is using a lot of energy to suck and nothing is coming in.
Kila wimbo ambao ukipigwa basi nitakutajia ya mwimbaji ambaye wimbo huo.
Kwa hiyo unajikuta inaanza kuleta changamoto kwa namna ambavyo inavyotakiwa ifanye kazi, and eventually unaanza kuifanya turbo yako ianze kuharibika.
Kwanza wimbo huu Niacha hapa Oscar Jeconiah na nambari yake basi baada ya kupata wimbo huo pigia nambari.
So mwe mna take time at least kuhakikisha kwamba mnasafisha air filter zenu, au you change your filter frequently ku avoid changamoto kama hizo hapo. So jamani, these are my few tips. Naomba niishie kwa hapa, and then nitaendelea kuwaletea tips nyingine za kunamna ya kuishi na turbo charger. Asante.